Familia zao. Tukizamia taarifa nyingineyo, mbunge wa Sirisia John Waluke pamoja na wanaharakati kutoka Bungoma wamejitokeza kuunga mkono uchunguzi unaoendeshwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kuhusu sakata ya shilingi milioni 144.2 inayodaiwa kuhusishwa na vilevile kuwahusisha wawakilishi wadi sita wa bunge la kaunti hiyo. Wawakilishi wadi hao wanadaiwa kushirikiana ili kupata zabuni za miradi ya ujenzi kwenye wadi zao kupitia kampuni zinazomilikiwa na jamaa zao wa karibu na hata marafiki. Zabuni hizo zinadaiwa kuwa za thamani ya shilingi 144.2 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Alhamisi iliyopita, EACC iliwaandikia katibu wa kaunti ya Bungoma na karani wa bunge la kaunti hiyo ikiomba kupata nyaraka muhimu ikiwemo faili za asili za ununuzi, sajili za mgongano wa kimaslahi, mishahara, fomu za kutangaza mali na vinginevyo.
Wao ndio wanaochukua tenda, wao ndio wanaofanya kazi zote katika kaunti, na wamefanya mpaka executive haina mamlaka ya kuweza kuimplement project zile ambazo zinatakikana wa implement. Na katika njia hii tunaona ya kwamba kuna ufisadi wa hali wa juu, hata mpaka wakati wa saa hii tunajua ya kwamba haya mambo yamekuwa ikisemekana na wanasiasa wengine ambao ni wa kutoka nje, lakini tunafuatilia na tunaona ya kwamba mambo haya yote ni ya ukweli mtupu.
Bungoma ni wao ndio wanafanya biashara na county, ni wao ndio wanatumia mbinu zao, makampuni zao ndio ziko zinafanya kazi, na ndipo saa hivi leo vile tuko hapa tunataka tuambie EACC ya kwamba let them not wait until mambo iharibike zaidi. EACC should move in and make sure ya kwamba any MCA ambaye ako anafanya kazi na biashara, anafanya biashara na county ama wakienda katika maward zao unapata ya kwamba ni wao ndio wako wanafanya hizo miradi zenye ziko katika ward zao. What shows you that they are corrupt?